Yes bana, mambo vipi? Inakuaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni siku ya Alhamisi bwana. Ehe, kuna vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wetu kwa hatujafanya recap kwa siku kadhaa, lakini leo we are back. Jumatano jana tunafanya leo. Ehe, tunafaa tuko kwa ajili ya kupiga stories za kiburudani bwana. Maarifa ni moja ya marapa ambao wameshakuwa promising kutokana na kile wanachokifanya. Na ameshaanzisha project yake ya Old is Gold. Ni kama project fulani ya kufanya cover za nyimbo za wakongwe. Ni kitu ambacho ni kizuri sana kwa sababu anakuwa anatoa respect kwa wakongwe. Hilo ni moja. Unatoa heshima kwa wakongwe. Pili, inaweza kasaidia pia watu wakaendelea kuwapa heshima wakongwe ambao wanafanya nao cover. Lakini tatu, inaonyesha namna gani wewe una uwezo wa kubuni kitu kupitia beat yoyote. Sababu anachofanya Maarifa, anatumia beat ya msanii wa zamani, yeye anaandika mistari ya kwake. Unaelewa eh? Kwa hiyo inakuonyesha makucha yako kwenye swala la uandishi kwamba una uwezo wa kubuni kitu ukakifanya. Hongera sana. Kwa sababu pia inakufanya uendelee kuzungumziwa kama msanii. Lazima utafute namna ya kutaka kuzungumziwa. Hicho kinaendelea kukupa heshima pia kwa wakongwe. Utaenda kuomba collab kwa wakongwe, hawawezi kukunyima kwa sababu wanaona unachofanya wewe ni kuwapa heshima wakongwe. Lakini kama ilivyokuwa, kila kitu kina faida na hasara zake. Hasara zake, watu watakuona wewe sio mbunifu kwenye kutengeneza kitu chako. Kwa hiyo wewe unatengeneza nyimbo, unaendelea kuzungumziwa kupitia kitu ambacho wenzio walishafanya. Wewe utazungumziwaje? Unaelewa? Pili, itakufanya ujisahau. Kujisahau vipi? Haufanyi nyimbo zako, unategemea nyimbo za wenzio, unafanya cover. Unaelewa? Hizo beat, hizo ngoma unazofanya haziwezi kukupeleka ukafanye show. Naona madhara yake yalivyo, eh? Ndio maana nimekwambia kile kitu kina faida na yake. Utafanya kitakuwa kizuri, lakini kuna madhara yake. Impact kwenye career yako hakuna. Kwa sababu gani nasema impact hakuna kwenye career yako ya kimuziki? Zile nyimbo huwezi kuzitumia kwenda kufanya shows. Zile nyimbo huwezi kuzitumia kwenye kupata hela ya kuendesha maisha yako. Zile nyimbo huwezi kuzipeleka Spotify, Audiomack, Apple Music, iTunes ili wewe utengeneze pesa zako. Zile nyimbo ni za watu wengine. Otherwise utapeleka YouTube tu. Lakini hizi zinakucheleweshea muda. Halafu pia zinakudumaza. Unajua, ukitaka usidumae kwenye mziki, face challenge. Ziangalie au zifuate challenge zilipo. Fuata changamoto. Kwa msanii changamoto ni ipi? Kwa msanii changamoto ya kwanza ni kutafuta melody ambayo itawakamata watu. Utawezaje kupata melody ya kuwakamata watu? Lazima ufanye research. Mimi nimeona sifa mitandaoni unasifiwa, yes, Maarifa ndo mwana hip hop, yes. Lakini kumbuka anafanya cover. Ukali wako tutakuonaje? Tutakuona ukali kupitia cover? No. Sababu cover ushatengenezewa beat na melody. Wewe ni kutafuta maneno yanayoendana na ile beat. Yaani kazi rahisi tu. Hatuwezi kuona ukali wako Maarifa. Kwa watu wanakupongeza kweli mitandaoni kwa sababu unabebwa na beat za wasanii wakongwe. Ili tuone ukali wako, lazima uwe na uwezo wa kubuni wimbo, ukabuni melody yako, ikabuniwa beat yako, ili vijana wajao pia waje wavutiwe na beat yako, wafanye beat, wafanye cover kama unavyofanya watu wengine. Maarifa ni moja ya marapa wakali tuliojaliwa kwenye kiwanda cha Tanzania hiki cha Bongo Flava. Rapa mkali Maarifa. Maarifa hataki kuitumia talent yake ipasavyo. Hii mimi naweza nikasema hivi. Maarifa haitumii talent yake, hatumii kipaji, haitumii talent yake alionayo. Wazo la kufanya cover, it's okay. Fanya cover.
Lakini unafanya kazi kupitia cover zimetuonyesha wewe ni talent. Wewe una kipaji bro. Wewe unajua kuandika kaka. Na nimeangalia pia una quote, wale ma inspiration speaker wale. MAARIFA na zile quote. Anaweza kaongea kitu, you understand? Inaonyesha ni msanii kwanza ana talent, mbunifu. Elewa, anabuni vitu vingi sana. Lakini sasa kile kipaji ulichojaliwa kwenye muziki hutaki kuproduce 100%. Talent yako watu hawezi kuiona. Watu wataiona talent yako kupitia nyimbo zako. Toa hiti. Kaa chini, toa bonge moja la hiti, tulia. Nataka tuione talent kupitia nyimbo zako. Yaani unaona talent zile nini? Cover zinavyoenda. Sasa imagine ungekuwa unafanya wimbo wako unaenda hivyo. Ndio kitu ambacho mimi namaanisha. Unawekeza nguvu kubwa kwenye cover kuliko kwenye nyimbo zako. Wale wale watu wanaokusupport huku mitandaoni Instagram hawakupi support YouTube. Mimi nimekusaidia research ndogo tu. Kupitia numbers zinazopatikana kupitia covers na numbers zinazopatikana kupitia nyimbo zako mwenyewe. Inaonyesha nyimbo zako mwenyewe zina numbers nyingi kuliko covers. Tafasiri yake, mashabiki zako au mashabiki wako wanahitaji ngoma, hawahitaji cover, kwa sababu wanakusupport kwenye nyimbo zako, hawakusupport kwenye cover. Cover zina namba chache. Lakini nisiende sana. Nimeona cover ya MAARIFA. Hii cover bana inaitwa Manager. Inaitwa Manager. Huku juu kuna logo ya Manzese Music Baby. Hii ni lebo ya MADEE. MMB ni ya MADEE, Manzese Music Baby. Kuna logo ya Kibaha Finest, ana logo yake MAARIFA. Wow. Jumatatu ndo anatoa wimbo. Sasa kwenye hii cover ya wimbo ndo inaongea vitu vingi sana. Hii cover bwana inaonyesha kuna mtu yuko kwenye shimo. Ameandika manager alafu MAARIFA featuring mashabiki. Wimbo unaitwa Manager. Lakini MAARIFA amewashirikisha mashabiki. Sasa mashabiki na hisi kazi yenu ni kuidetermine hii picha inamaanisha nini. Sasa iko hivi, mimi ngoja nieleze hii picha. Hii picha iko hivi. MAARIFA yuko chini ya shimo kabisa, anaonekana hizi dread zake hizi. Aliyoko juu anataka kumpa mkono, yani amshike kwa nywele zake na muonekano, huyu ni MADEE Schneider. Unaelewa? Ndio maana wimbo kaita nini? Manager. Picha zinaongea vitu vingi sana. So MADEE anataka amshike, yani manager yani. MADEE anataka kumshika mkono, halafu pembeni kuna ngazi. Pembeni ya hii picha kuna ngazi, ameilaza pale ngazi. Ila hataki kutumia ngazi, anataka atumie mkono. Alafu MADEE nini? MAARIFA yuko mbali, mkono wa MADEE haufiki. Kwa MADEE, ina maana hii picha inaeleza kwamba yo MADEE akija kuulizwa mbona umsaidie huyu kijana? Ah, mkono wangu umeshindwa kufika kaka. Unajua zile ndio picha yake sasa. Sasa pembeni kuna ngazi pale. Maana yake ya picha hii ni kwamba MADEE takiwa atumie ngazi kumtoa MAARIFA kwenye shimo, asitumie mkono wake, kwa sababu unapompa mkono, mkono haufiki. MADEE atumie ngazi ili MAARIFA apande kutoka kwenye shimo aje juu. Lakini MADEE ameshindwa kutumia ngazi, ikabidi ampe mkono. Unaelewa nini kwenye picha? MAARIFA anajua mbona MADEE ana ngazi ile pale, mbona anipi mimi nipande ngazi? Kwa anajua mbona MADEE ana connection, kwa nini anisaidie kwenye connection? Yeye anataka kunipa mkono. Hiyo ndio tafasiri ya hii picha. MAARIFA anaamini kwamba MADEE ana uwezo wa kumsaidia, ndio maana akiita manager. Manager wake si MADEE. Tafasiri yake ni kwamba MADEE hamsaidii MAARIFA. MADEE hampi support MAARIFA, kwa sababu MADEE ana connection, maanake ana ngazi pale. MAARIFA yuko kwenye shimo, MAARIFA ana hali ngumu kimuziki, lakini MADEE anataka ampe mkono wakati huu mkono haufiki. Ina maana kwenye uhalisia wa muziki MADEE anamwahidi vitu. Dogo, wewe utakuwa mbali sana. Mwaka huu nataka nikupe collab na Diamond na Ally Kiba na Harmonize, alafu hazifanyiki hizo collab. Dogo, tulia kidogo, tulia kidogo, ngoja tumalize vitu fulani. Sema MADEE niunganishe tu. Ndio maana yake kuna ngazi, anataka kunipa ngazi nipande nitoke, yeye anataka kunipa mkono hali ya kuwa mkono haufiki kwenye shimo chini. Unaelewa?
Naisubiri hii ngoma nisikie anaimba nini. Yaani nasubiri kwenye ngoma Madee na mimi Maarifa anaimba nini. Maana yake hapa ametupa dongo kwa Madee. Amerusha dongo kwa nani? Madee. Yes, yuko chini ya MMB. Ndio tafasiri yake. Yaani Madee ana Maarifa anamlazimisha Madee amsaidie anavyotaka yeye Maarifa. Sio the way Madee anavyoona yeye kwenye upeo wake. So anamforce Madee amsaidie anavyotaka yeye. Kaka una ngazi pale, kwa nini usinipe mimi nipande? Bana, vitu vidogo tu dakika moja, anachomaanisha Maarifa. Mimi siwezi kusema Maarifa anakosea sana kwa sababu sijui nini kipo. Sijui nini kipo kati yao. Ukiwa na lebo, ukianzisha lebo, ukisaini msanii, pointi ni moja, make money. Pointi ni ku make money kupitia yule mtu, umsaidie, lakini utengeneze pesa. Hiyo ndio point ya kumsimamia msanii. Hakuna mtu duniani anasimamia msanii asitake hela. Mtu yoyote duniani atakusimamia wakati anajua wewe baadaye utaninufaisha. Hakuna mtu anasimamia bila faida. Madee anamsimamia Maarifa. Mimi nina uhakika kabisa, nina uhakika kabisa. Hili nina uhakika nalo. Yaani wala bila doubt, haihitaji hata research. Nina uhakika Madee hatengenezi pesa kupitia kwa Maarifa. Nina uhakika huo. Nina uhakika. I'm sure. Labda kidogo sana. Hakuna hela inaingia kwa Madee kutoka kwa Maarifa. Hela ya, unajua ukiambiwa hela sio milioni 1 laki 5. Hela ambayo naweza nikawekeza kwenye mziki. Niwekeze kwenye mziki mamilioni, halafu siingizi chochote. Kwa maana yangu ni kwamba, okay, hela unaipataje ukiwa kama manager, ukiwa kama mkuu wa lebo, CEO una lebo yako? Lazima ufanye uwekezaji kwanza, baada ya muda utaanza kuingiza pesa. Unawekeza, unatoa hela popote, hata ukifungua duka. Hata ukifungua duka huwezi kuanza kutengeneza pesa siku hiyo hiyo. Utaagiza mzigo China, utalipia frame, utanunua bidhaa, utaziweka, utalipia watu wataweka, watapiga rangi, wataweka AC labda kwenye duka lako, utaweka milango mizuri, utaweka madirisha mazuri, kila kitu tunakuweka vizuri. Utapanga zile frame, halafu unaleta bidhaa unaipanga. Vyote vimetumika, ni hela umelipia mpaka frame. Ila ubora wako wa mazingira, uwekezaji wako kwenye bidhaa zenye ndio ambazo zitakuletea faida. So Madee, huwezi kutengeneza pesa kwa Maarifa kama hujawekeza. Lazima ufanye uwekezaji kwanza. Lazima utoe hela kwanza. Alafu Maarifa alipofikia sasa hivi ameshakuwa msanii mkubwa. Lebo nyingi zinapata hasara kwa sababu wanasema msanii mwenyewe atengeneze pesa. Hawezi kutengeneza pesa kama hujatoa pesa. Ofisi yoyote, kampuni yoyote, taasisi yoyote, kama hujatoa hela huwezi kutengeneza pesa. Sifa hela yako imwage, alafu uone kama hutatengeneza pesa. Hiyo ndio tafasiri yake. Kwa mimi nimekuelewa sana Maarifa mwanangu. Idea ni kali, cover ni nzuri sana. Na mimi nasubiria kuiona wimbo, amini kuona wimbo utakuwaje. Nasubiria kuiona hiyo nyimbo na hiyo ngoma itakuwaje. Nasubiri niuone na niusikilize. Je, kamchana Madee au kachana manager tumie picha ya Madee? Na maana chochote utakachozungumza kuhusu ma managers na watu wanaosimamia muziki, it means umemchana Madee. Chochote utakachozungumza kibaya kuhusu wanaosimamia muziki, maana yake umemchana Madee. So we are waiting for it. Jumatatu eh? Inatoka Jumatatu.